Vitu ambavyo lazima ufanye tafiti na ukae navyo. Katika kitabu cha Zaburi, nitasoma Zaburi na Ayubu 8 mstari ule wa 21. Anasema bado atakijaza kicheko, bado atakijaza kinywa changu kicheko, na midomo ataijaza shangwe. Kwa hiyo kumbe kuna namna ya kujaza midomo shangwe, kuna namna ya kujaza midomo laana, kuna namna ya kujaza midomo balaa, fitina, chuki. Kumbuka ulimi, nilikuambia ulimi ni kiungo kidogo sana. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kinaweza kikaharibu, kinaweza kikamharibu mtu. Ulimi, unajua mtu, maandiko yanasema kwa Mithali 18:21, kabla sijasoma hii Zaburi ambayo nimekuambia, Zaburi 71, wewe unanifuatilia, Zaburi 71 mstari ule wa 8. Zaburi 71 mstari ule wa 8 anasema, kinywa changu kijazwe sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Sasa kuna system mbili katika vinywa vya watu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yakobo 3 mstari wa 3 hadi wa 6 pale ukifuatilia, anaeleza habari ya uwezo wa ulimi. Sasa hapa kwenye Mithali ninapokupeleka 18:21 anaongelea habari za mauti na uzima huwa katika uwezo wa kinywa cha mtu. Mtu atashiba matunda ya midomo yake. Sasa mimi niache kinywa, kwa sababu tunaposema kinywa maana yake ni midomo, maana yake ni ulimi pamoja na maneno unayoyatamka na kuyawaza ambayo yametoka moyoni. Hapo yanaitwa maneno ya kinywa. Unapoona anasema kwenye Kolosai 4 mstari wa 6, maneno ya kinywa changu yapate neema siku zote, maana yake amefanya mjumuisho wote. Sasa nataka wana wa Mungu, wana wa neema ya Bwana Yesu, lazima uweze kuwa na uwezo wa kutamka, kwa sababu kile unachotamka ndicho matokeo ya kwako kwenye maisha yako. Maneno ya ulimi inasadikika sana, hasa wamama wanapepeta maneno, anaweza pindue ndoa ya mtu. Unajua mama kwa siku anaongea maneno, wataalamu wanasema, wataalamu wa maneno wanasema mwanamama anaongea maneno 4253. Mwanamke huyu. Wakati mwanaume wataalamu wanasema kwa siku anaweza ongea maneno 1500. Au ni wataalamu. Sasa sijajua ni maneno yapi unaongea sana kwa siku. Kadiri unayoongea hayo maneno ndipo yanayokupa matokeo. Kwa sababu Biblia inasema maandalio ya moyo, Mithali 16 mstari ule wa kwanza na wa pili, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi, jawabu la ulimi, jawabu la ulimi, ulimi wa nani? Hutoka kwa Bwana. Ulimi wa nani? Ni ulimi wa kwako wewe. Kile unachotamka, kile unachokili ndicho kinakupa matokeo. Ukisema unakufa, unakufa. Ukitamka hofu, hofu inakufuata, kwa sababu hofu inangoja unachotamka, inangoja unachokili. Moja ya vitu hata shetani anapomjaribu Yesu alikuwa anangoja aone Yesu katika njia alionayo na kujaribiwa kwake, Yesu atataka nini? Maandiko yanasema Yesu akiwa na njaa, shetani alimjaribu ageuze mawe yawe mkate, ili Yesu arudi awe amehama kwenye ungu, anabaki kuishi kwenye system ya kuishi kwa chakula. Lakini maandiko yanasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, bali kwa neno litokalo kinywani mwake. Shetani aliona hapa ameshindwa, akatafuta neno ambalo linafanana na neno la Mungu, akasema jitupe chini, kwa maana imeandikwa atakuagizia malaika waje wakudake. Nataka nikwambie, Yesu alisema jambo moja. Nataka ujue Yesu ni Mungu. Akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Nataka nikwambie, usiogope, usitetemeke, hata kama unahisi kufa. Maandiko yanasema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari, na aseme mimi ni hodari, na aseme mimi ni hodari. Hata kama unaona unakoroma kama vile kuku mwenye degedege, wewe sema bado, bado, bado nitaishi. Usije ukatamka jambo lolote lile ambalo la kupeleka kifo. Ukikiri kifo, kaulize, mtu hawezi kufa mpaka ametamka mwenyewe. Mtu hawezi kufa yeyote yule mpaka ametamka mwenyewe. Kaangalia mgonjwa. Ni mara kadhaa nimekuwa nikitembelea wagonjwa na uuliza, mama niambie, unaonaje? Unaonaje? Bado upo upo au vipi? Mama mwingine aliniambia, baba, sasa hivi naona sasa, temu hii naona sasa. Kwa kweli sielewi vizuri hata mimi. Nikasa vipi? Sasa naona kama naondoka. Sasa unaonaje? Naona kama unaondoka. Yule mama Niliwaambia watoto zake baada ya siku 4 akiwaeleza jambo mama yenu, naomba muandike. Nilikuwa sina namna ya kumrudisha yule mama kwa kumwombea kwa Mungu au nimkilishe maneno akili, kwa sababu ana miaka zaidi ya 30 hajawahi kuinuka akae kwa mgongo wala kwa tumbo. Ni mtu anasota tu atoke kitandani, miaka zaidi ya 30. Ameteseka na vidonda kila mahali, ana malengelenge, hawezi hata kutizama. Lakini nilikuwa nikimtembelea, nikiongea naye, mwenye faraja, tunaimba mpaka anatenza. Sasa chagua na wimbo baba, tuimbe tuimbe. Lakini nilifika sana, muuliza mama vipi? Sasa hakuna cha tenzi, hakuna cha nini hapa, we niombee tu, we niombee tu. Nikamwambia mama, taa imezimika, taa imezimika. Vipi unataka uniage? Akasema baba, yani hapa mimi naona sielewi tena. Nikagundua huyu anaondoka. Nikawaambia watoto zake, sasa akiwaambia maneno, andikeni, andikeni. Atakwambia siku moja dada mmoja anakaa pale Kibwe, atakwambia nilimwambia, na siku moja uliona anatoa ushuhuda, nilimwambia. Sasa akiwaambia neno andikeni. Kile naongelea nguvu ya kutamka. Nguvu ya kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maneno unayotamka ukisema sitaolewa na hutaolewa. Haleluya. Wewe hata kama umri umekwenda, umri huo ni namba tu. Wewe sema na ngoja wa kwangu anakuja. Wewe sema na anakuja. Haleluya. Ngoja nikwambie, kwanza kuna dada mmoja yeye alisema au umri umekwenda, nikasikia nakupa kisa ambacho ni hadithi ya kweli kabisa. Pale Moshi. Pale Moshi, sio kama mmeona, walirusha hata kwenye mitandao na mahali pengine. Pale Moshi umri umekwenda sana. Yule mama wa watu, umri umekwenda sasa ameshafikisha 49, sio ni 50. Ha?
66.
Ni 66. Asante mtumishi wa Bwana. Jamani, hapa na kule, ameolewa kwa liheshimiwa, maisha yamekwenda, harusi kubwa, babu kubwa, hata vijana hawajawahi. Hata vijana hawajawahi. Haleluya. Hakuna lisilowezekana. Amen. Hakuna lisilo. Walipokuwa na mhoja anasema mimi nangoja wa kwangu yupo anakuja. Mama hajawahi kata tamaa. Wewe ungeona miaka inazidi kwenda 30, 40 ngapi huko, ungesema hapa sasa basi. Kwa hiyo umekariri, wacha kukariri. Njia za Mungu sio njia zako wala sio njia za mwanadamu. Ukiona wanakuambia umechelewa, wewe sema kwani lini itakuwa niolewe? Wewe wala usipate shida. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wako unakuja. Nataka nikwambie, kila chochote unachoona ndani ya jua, chochote unachoona, hata upepo unasikia, magonjwa yanasikia, hata kama kuna uvimbe, hata kama kuna shida yoyote, hata kama kuna chochote, my God, my Lord, huwezi elewa ninachosema. Mnakumbuka wakati natoa unabii? Asante. Wakati natoa unabii juzi, wakati natoa unabii juzi, mnakumbuka nilitoa unabii juu ya mama mmoja ambaye amekuja hapa, nikamweleza mama, naona uvimbe. Nikamwambia naona uvimbe. Anasema baba, sielewi. Nikamwambia mama, naona shida kwenye mfuko wa uzazi. Akanambia baba, bado sielewi. Kama unakumbuka, mama yule mweupe alikaa kiti cha pili. Unaelewa vizuri? Nikupe kisa tu kidogo uweze kujua namna ya Mungu na kile unachotamka na kile unachokiri. Nikamwambia ninachokiona kwenye ulimwengu wa roho, naona operation. Naona operation kwa kuwa sitaji mtu. Sasa alikuwa anapata shida yake ambayo siwezi kuitaja kwa sababu ya taaluma. Sasa baada ya hapo ameenda kucheki ile tatizo ambalo Mungu alikuwa anamsemesha vile vile, na yeye akanambia baba, ulichokuwa unasema ni vile vile, na habari ya operation uliyotamka, kila daktari tunayekwenda akanambia tumeenda Morogoro, tumeenda Hakimi, tumeenda Aga Khan, tumeenda si, akanambia wakaenda Ahmadiyya, wakaondoka wakasema hapana, wakaondoka mpaka wameenda Dar es Salaam, wamekutana na specialist, madaktari wanasema hakuna namna, kitu tunachoona ni operation. Lakini kuna neno ambalo wakati tukiwa madhabahuni Mungu alitusemesha, na yawezekana ni yeye au ni mimi, wote kwa pamoja hatukulifanyia kazi, kwamba hiki Mungu kama naonyesha ni operation, tuombe toba, tusimame kumwombea huyu.
Inakuwaje Mungu anaonyesha operation na hichi kitu hakipo? Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuelewa namna ya unachotamka, namna ya unavyokiri. Aliniambia hali ni mbaya sana, madaktari wanasema hatujui unaishije, huyo Mungu uliye naye. Nataka nikwambie kuna kuishi hata kama daktari watakwambia sijui utaishije, hautapona. Wewe watashangaa tu unakwenda, watashangaa unakwenda, watashangaa unakwenda, kwa sababu midomo ya vizamizamina lazima inyamazishwe kwa jina la Yesu. Midomo ya wapotofu lazima inyamazwe kwa jina la Yesu. Kuna watu kazi yao, midomo yao ni kuleta uongo. Hiyo midomo lazima inyamazishwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kuna watu kazi yao huwezi kujua. Maandiko anasema kwenye Mithali ile 6:17 nilikufundisha, anasema kazi yao hiyo ni midomo, kazi yao ni kuleta uongo. Wako kuna watu wengine mioyo yao ni uongo, mawazo yao ni uongo, ni upotofu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao kazi yao, Biblia inasema kwenye Mithali 10:31, kazi yao ni ukaidi. Wanapanga mambo ya ukaidi. Nataka nikwambie kwenye midomo yako, sawa sawa na Mithali 12:13, nataka utamke afya. Midomoni mwako kuwe na afya mama, midomoni mwako kuwe na afya. Naongea na watu ambao midomoni mwako kutakuwa na afya, kutakuwa na afya. Hata kama dunia itakosa majibu, lakini ulimini mwako jawabu linatoka kwa Bwana ambalo linasema wewe utafanikiwa, wewe utainuka, wewe utabarikiwa. Kwa maana neno la madhara, sawa sawa na Mithali 17:14, neno la madhara likae mbali. Sema likae mbali, sema likae mbali, sema likae mbali, sema likae mbali, sema likae mbali. Haleluya! Asa mauti na uzima, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, uwezo wa ulimi. Nataka ulimi wangu uwe na uwezo. Aya, nijenge gorofa siku moja, hata we ucheke, hata kama hujapenda, kwa sababu natengeneza uwezo. Haleluya! Wewe usiogope, kuna saa utakuwa tajiri. Usiogope, kuna saa utakuwa bilionea. Na maarifa yanayokuja kwako wewe, wala usihangaike. Yaani mtu akwambie we mbwa, mwambie sawa, umeniambia mimi mbwa, lakini sitanuna kwa vile we haunigeuzi kuwa mbwa. Midomo yangu inakuwa na nguvu. Na ndio maana nikakufundisha midomo yako iwe na uwezo, uwezo, uwezo pamoja na Bwana. Haleluya. Ngoja nikwambie, maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Matendo 7:7-21, maandiko yanasema Musa alitumia makusudi, lakini unaambia sasa hii iweke kwenye status, iweke naye aione. Haleluya. Na kama unafanya sherehe wala usiende mbali, unahangaika kwenda mpaka Tanzanite mpaka wapi? We sherehe, tafuta ukumbi wa karibu na yeye, au apetisha mibinibati kwa toka huko nini, si mnaita ni mitarumbeta sijui, mitarumbeta sijui, mitarumbeta huko, beba mitarumbeta, piga kwa shilingi ngapi? Mitarumbeta kilikuwa 10,000 tu mpaka karibia Morogoro yote, ukilipa 20 kinashida. Walisema hayawi, sasa yamekuwa. Waliosema hayawi, sasa yamekuwa. Naongea na watu ambao watakuwa na maneno bora watakaotamka kwenye vinywa vyao. Waliosema utanyonyesha, watashangaa mtoto wako ananyonya. Maandiko yanasema mwanamke anaitwa Hana. Alipokuwa hana mtoto, wamemsimanga, wamemsema, wamemfitini walivyoweza. Maandiko yanasema alipopata mimba akazaa katoto, akasema Bwana, wenye kujivuna maneno ya majivuno yasitoke tena vinywani mwao. Alafu akawaongeza na neno akasema hivi, waliokuwa wanajivuna, waliokuwa mahodari, wanajikodisha chakula. Bwana amewashusha kutoka kwenye viti vyao mpaka chini kabisa, mpaka kwenye mavumbi. Ni maneno. Haleluya. Tunaongea na watu ambao wanaweza watamke nini? Unajua kilichomchanganya Goliath mtu wa Gathi? Maandiko yanasema ilikuwa ni maneno tu. Waisraeli walikuwa wanakimbia, maandiko yanasema kwenye ile Samueli wa kwanza ile 17, walichokuwa wanakimbia, yule anatukana Israeli na Mungu wao. Wale mioyo yao ikayeyuka, wakawa wanaogopa na hofu.
Jesus. Alipokuja Daudi, kama nina mudu vinywa vya namna hii, nataka mtu vinywa vyako viwe na uwezo wa kutamka na kuhimili. Yaani mtu anakuambia tu wewe panzi, mimi niko naambia panzi, ni bora nijinyonge. Yaani unageuza sumu ya mende, unataka wewe ugeuke mende. Wewe wajachekwa. Maandiko sa Daudi alipoona Goliati ametukana, amesema nitakukata kichwa, nitakupeleka uwe chakula cha ndege, nitakumaliza, nitakufanyaje, na kujia kwa jina miungu yangu yote na kumaliza. Na akasema umemaliza hiyo. Na mimi wewe unanijia kwa miungu yako, na mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Alafu wewe unasema unanijia na upanga. Okay, sawa, na mimi upanga wako huo ndio nakukata nao. Huo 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 huo. Wewe leo ndege watakula vitoweo, kichwa chako kitaonyeshwa maonyesho, kinawekwa kwenye mlima pale. Maandiko ya Goliath alitembea hatua kidogo, anaangalia kaka toto kasije kakafanya kweli. Kasi alipopata hofu Daudi pale pale akazungusha kombe, kumbe alikuwa na kajiwe, akapiga. Anaposhangaa huyu anazungusha nini? Maana yeye alishazoea watu wanaopigana. Acha kukariri. Acha kukariri. Nataka niongee na watu, wewe acha kukariri. Kuna mtu unaweza mtarajie yule kwamba sasa huyu kabisa, yani huyu ndo atanijengea na nyumba, unashangaa ndo kabisa atarajie. Na yule ambaye utarajii ndio Mungu anamgeuza, anamweka safu, unashangaa ndio mnafanikiwa, mnaenda naye. Kwa hiyo acha kukariri. Wacha kufanya nini? Kile ambacho utarajii. Ukiona mtu anakuambia wewe wa nini, naambia na yeye kwa kazi gani? Wala usipoteze muda upate pressure. Wewe mlizaliwa naye. Yaani kuna vitu vile haujui. Yaani uteseke na mahusiano wewe unajua mchumba wangu kabisa sana. Wachumba, wewe chagua tu, unaweza kuwa wawili, watatu, wanne, watano. Lakini unachagua. Fanya na usiende kwa pressure kana kwamba sasa umri unakwenda. Kwa sababu kuna saa utakuja uchekwe. Mjomba kasema, shangazi mwenyewe kasema niolewe na huyu. Angalia wewe unataka yupi. Wala usije ukamsikiliza mchungaji. Mchungaji mimi nakushauri tu. Yule mimi ukija ukiniambia baba unaona wakoa yupi, nauliza huyu baba anasukaga vitunguu na bodobodo. Alafu huyu yuko saloni alafu huyu ndo muimba kwaya. Mimi naambia unajua nachagua baba. Wewe unaambia huyu anafanya kazi benki, huyu anafanya kazi CRDB, naambia anakuchagulia nani? Mwimba kwaya. Tumnyage muimbe kwaya. Haleluya. Kwa sababu unataka uwe na semi midomoni mwako. Haleluya. Uwe na semi kwenye midomo yako. Nasema jifunze kuwa na semi. Sema e Bwana, weka neno ulimini mwangu, weka neno ulimini mwangu, weka neno. Nyosha mkono wako juu na mnasema weka neno, weka neno, weka neno, weka neno, weka neno. Wangapi wanasema neno likae kwao? Wangapi wanasema neno likae kwao? Ondoa, ondoa, ondoa kila maneno nataka uondoe. Watu waliokulaani yafute kwa jina la Yesu. Watu waliokulaani, watu waliokulaani, hayo maneno yafute. Sijaona watu wakifuta. Futa hayo maneno, futa hayo maneno. Waliotulaani laana zao tunatupa kule. Waliotulaani kama waliotulaani, kila laana, kila laana, kila laana, kila laana kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila laana, kila laana, kila laana, kila laana kwa jina la Yesu. Leo tunaziondoa, leo tunaziondoa, leo tunaziondoa. Waliokulaani kwenye njia panda, waliokulaani kwenye makaburi, ndimi za laana, semi zao, maneno waliotamka unayaondoa kwa jina la Yesu, unayaondoa. Unatamka uweza katika Mungu wako, unaweza yote katika yeye atoteaye nguvu, atoteaye nguvu, atoteaye nguvu. Sema nitaweza, sema nitaweza, sema nitaweza. Naongea na watu ambao wanaanza kuweza kuanzia sasa. Naongea na watu ambao watakuwa wakiwa tena. Naongea na watu ambao hawatajiangalia vile walivyo. Naongea na watu ambao vinywa vyao vitatamka sifa ya Bwana. Maandiko Daudi anasema kwenye Zaburi 35, maandiko anasema kinywa changu kitatamka sifa za Bwana, kinywa changu kitatamka matendo ya Bwana. Naongea na watu ambao wanaangalia Wanaangalia mbele. Lazima manunguniko yakae pembeni, utamke midomoni mwetu heshima. Lazima laana ikae pembeni, utamke shangwe. Lazima tujaze kicheko. Maandiko yanasema kwenye Zaburi, lazima tutamke kicheko, kicheko midomoni mwetu, shangwe midomoni mwetu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea. Amen, amen. Sema kila laana, kila laana iliyowekwa kwa ajili yangu ninaiondoa, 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 kwa maana mabaya ulimini mwangu yanaondoka,